Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah. E bwana, ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa channel yetu ya Bongo Feeds, karibu katika channel yetu ya Bongo Feeds, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa kwa ajili ya kuendelea kupata update zote kutoka kwa wasanii mbalimbali ndani ya Tanzania au na nje ya Tanzania. Okay, aha. Na mambo yanazidi kuwa fresh, mambo yanazidi kuwa poa. Ni habari fulani hivi nzuri fulani hivi, this time ni kwa bali ama kwa upande wa Bongo Movies, masuala ya films Tanzania. Nafikiri watu wengi nikimsema huyu mwanamaigizo anaitwa ni Rams Gallis, ni Rammy Gallis. Rammy Gallis bwana, nafikiri ni maarufu kwa sasa kwenye upande wa masuala ya movie Tanzania. Tamthilia ambayo ina hit sasa kwa Tanzania, ambapo amepata kufahamika zaidi ni hii inafahamika kwa jina la Huba. By the way, ana movie ambayo ameshawahi kucheza nyingi hapo nyuma na pia ana tamthilia mbalimbali ambayo amewahi kucheza. So kwa hii tamthilia ya Huba, ni tamthilia ambayo kwa sasa hivi kila mmoja anaifuatilia, ambayo inaonyeshwa kwenye channel ya nani ya DSTV ya Maisha Magic Bongo. Sasa bwana, kuna habari kubwa kuhusiana na Rammy Galis bwana. Kiukweli kulikuwa na informer fulani hivi wa Will Smith, umeona? Will Smith nafikiri tunamfahamu ni mwanamaigizo ama mwigizaji maarufu sana nchini Marekani na duniani kote, na movie mbalimbali ambayo ameshaweza kufanya pande zote, ambapo zimeweza kufika pande zote za dunia. So unapozungumzia mwanamaigizo Will Smith, ni mtu maarufu sana duniani, anafahamika pande zote. Sasa ni kwamba informer wa Will Smith alikuwepo maeneo ya Zanzibar, by the way we don't know lakini kitu gani kilitokea, lakini aliweza kukutana na Rammy Galis. But maendeleo kilichofanyika ama mazungumzo yalifanyika kiasi fulani, we don't know kitu gani kiliendelea hapo kati, lakini by the way imetokea ishu kubwa sana kwa Rammy Galis kwamba kuweza kupata nafasi ya kwenda kucheza Hollywood na Will Smith. Hii imetokana na huyo informer ambapo ameweza kumuunganisha Rammy Galis na Will Smith. Nafikiri Rammy Galis aliweza kumuonyesha ama huyo informer baadhi ya movie ambazo ameweza cheza au kiasi kwamba akawa amevutiwa naye na kuweza kumuunganisha na Will Smith. Sasa Will Smith ameweza kumtaka Rammy Galis kuweza kucheza naye movie. Kuna movie ambayo anaandaa. Ikumbuke kwamba Will Smith ana movie nyingi ambazo ameweza kucheza. Mfano kuna movie ambayo inaitwa ni Gemini Man sana. Pia akaja akatengeneza movie inaitwa ni Bright, akaja akatengeneza movie inaitwa I Am Legend, umeona. Pia akatengeneza movie maarufu sana iliweza kupata umaarufu sana, ilikuwa inaitwa ni Focus, umeona. So kwa Will Smith yeye ni producer wa masuala ya movie, so kumchukua kwa Rammy Galis ama kukutana na Rammy Galis kuunganishwa naye, it means kwamba kwa sababu yeye ni producer anaweza kuzalisha movie na kumweka character ile ambayo anahitaji ama Rammy Galis ambaye anaweza akafit. So ni bingo kubwa sana kwa Rammy Galis kuweza kupata nafasi ya kuweza kucheza Hollywood pamoja na Will Smith ambaye ni msanii mkubwa sana duniani. So big up sana kwa Rammy Galis. Nafikiri Tanzania masuala ya Bongo Movie sasa yanakwenda kunyanyuka na kuwa juu zaidi na kuwa poa sana. Hii ni news kubwa na ni surprise kwa Rammy Galis ambayo imekutokea na surprise nzima kwa Bongo Movie, so na kwa mashabiki wa Rammy Galis. So amepata nafasi kubwa na good time kwa ajili ya kwenda kufanya movie na Will Smith pale Hollywood. Kwa hiyo Rammy Galis anaingia moja kwa moja Hollywood bila kubisha hodi, direct moja kwa moja amepata nafasi kubwa ya kuweza kuingia Hollywood. So big up sana kwa Rammy Galis. Okay, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa na kuendelea kupata updates zote tunazokuletea kuhusiana na masuala ya wasanii wa Bongo TZ na Afrika nzima kwa ujumla. Okay, yeah.